Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tumo katika Surat Al-Insan na tulisimama jana katika aya 7 na 8. Alhamdulillah. Aya 7 na 8, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Na aya 9, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa nini? Kwa sababu inna nakhaf min rabbina yawman abusan qamtarira. Sasa tutasimama katika hii aya 8 tutizame. Tumesema kwamba watu wema ambao wanaochezea chemchemu ya nini ya kafura watakavyo, hawaogopi kumalizika au kukauka, hawaogopi chochote, yufajiruna tafjira. Atafjir ku explode na kutumia na kumwaga na kuchezea unavyotaka. Tumieni, hakuna israfu kule, israfu duniani kule hakuna israfu kwa sababu Allah is bountiful, ana kila kitu kule. Kwa hivyo tumia unavyotaka kule, hakuna hapo. Naambiwa wakulu washrabu la tusrifu, kuleni mnywe, lakini msifanye israfu. Kwa nini? Kwa sababu walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, watu ambao wale ibadu rahmani wale Mwenyezi Mungu anapa katika sifa zao, walladhina idha anfaqu, wanapotumia katika matumizi yote ya nyumbani, yote yaliokuwa ya muhimu ya kimaisha, lam yusrifu, hawafanyi israfu, ubakhili, wala hawafanyi israfu kutumia tu ovyo ovyo, ubadhirifu wanasema, walam yaqturu, wala hawafanyi ubakhili, ule qatri ule ubakhili kama kwenda kwenye shuh ubakhili bana pia na kumuonea uchungu wengine, la kumuonea choyo mwingine, lakini walam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Hii dini yetu dini ya wasati, wasatia, kati na kati, kila kitu, usiende huku wala huku, kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nas ila akhir aya. Kwa hivyo hapa hawa watu hawa ambao katika chemchemu hiyo wanatumia na kunywa maji yao, kwa nini Mwenyezi Mungu anasema watu walikuwa wanafanya hivi duniani, wanatekeleza ahadi zao, yufuna binadhri, walikuwa wakiogopa sana siku ya kusimama mbele ya Mola wao, na kwa hivyo walikuwa wakijitayarisha kwa ajili ya msimamo huu, kusimama huku mbele ya Mola, watajibu nini? Mpaka wapewe kitabu chao mkono wa kulia, pale ndio watapoonyesha furaha. Watasema haum, tizameni, iqra'u kitabi inni dhanantu anni mulaqin hisabia, bimaana inni aiqantu, nilikuwa na yaqini, sio dhanna ya kudhani, dhana ya yaqini. Maana mbili katika Qur'ani ya dhanna yaqini na dhanna nini kudhani. Kwa hivyo dhanna yaqini, inni dhanantu bimaana inni aiqantu anni, kwamba mimi mulaqi hisabia, nitapambana hesabu yangu. Kwa hivyo nimejitayarisha kwa hivyo. Kwa hivyo kujitayarisha kwenyewe kwa maana nyingine ndio kama hiyo yufuna binadhi wa yakhafuna yawman, wanaogopa siku. Siku inaogopwa? La, vitendo vya siku ile ndio kuogopa. Kwa hivyo ile yawman kana sharruhu, shari na yaum au vitendo vyake ambavyo Mwenyezi Mungu anaviamrisha siku hiyo, yawman kana sharruhu mustatira. Sasa hawa mambo mawili, wanatekeleza ahadi, wanaiogopa siku, ina maana kwamba wanakimbia maasi, wanakimbia kufuru, wanakimbia ushirikina, wanakimbia kila kitu, wawe katika njia straight path, siratu mustaqim, wawe katika njia ya hidayah daima, na huku na hofu wanayo. Hii hofu haiondoki. Mtu aseme kwamba najua mtu wa peponi tu wala hana ajali, mubashiri wa pepo hakuna yeyote. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, hakuna yeyote atakayepewa mtu akashushwa wahi akaambiwa fulani kwa peponi, fulani kwa motoni. Mwenyezi Mungu nahsabu kadhalika wala nuzaki ahadan inda Allah, nahsabu, tunadhani inshallah kwamba yule min ahli janna inshallah, walakini hatumtakasi mtu yoyote. Unajua anafanya nini yule, mambo yake.
Ngojea siku ya siku ambayo kwamba tazama yule akona motoni, yule alikuwa hivi, na ndio utastaajabu siku hiyo, kwa sababu mambo hujui binadamu. Kwa hivyo ni semeni nakupenda kama Mwenyezi Mungu alivyojalia nikupende, basi na mimi nakupenda kwa hivyo, kwa ajili ya Allah, wala hatumtakasi mtu kumtakasa, lakini tusimdhana dhana mbaya abadan, dhana njema siku zote, wala nuzaki ahada ala Allah, hatumtakasi. Na kama ilivyokuja katika sura Najm huku pia imeelezea fala tuzaku anfusakum huwa alamu biman ihtada, msijitakase nafsi zenu, muwe kama wale watu Mwenyezi Mungu aliwapicha akatupa picha yake katika sura Sajda, akasema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Mambo mawili yaende sambamba, alkhawf warraja. Khawf, wanaogopa sio motoni, wa tamaa, na tamaa ya rehema Mwenyezi Mungu ambazo zenye kukava kila kitu, zitabeba kwa rehema zake Mwenyezi Mungu ziwapeleke peponi. Uwe katika fikra hiyo. Aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, atakuwa sana kafiri. Aya 9 Surat Az-Zumar. Aman huwa qanitun, siku zote mnyenyekevu na ibada na kusali usiku na wa manane, sajidan wa qa'iman, yahdharu al-akhirah, anaiogopa hadhar, ndio ile yakhafu, wanaogopa, yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat, al-khawf wal-raja, al-khawf wa tama. Kama mambo mawili hayajaenda haya pamoja, akasema hayana hakika kwenda motoni, basi kibri imemwingia. Astaghfirullah, na hakika anakwenda peponi, kibri imemwingia. Na hii kibri hii inaweza kumpeleka motoni hata kwa mtu mwema. Kwa sababu nini? Kapunguza zile sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu, kakaagana naye kwamba atamtia peponi. Unajua amali gani? Huenda ikawa mtu kasema neno dogo tu dogo tu, la yulqi alaiha bal, hajaifikiria wala hajaichukulia umuhimu, ikampeleka ikamshusha katika jahannam 70 kharifa, sijui kitu maana alhadithi, kitu kama neno dogo likampeleka motoni, na neno dogo likamwinua juu kabisa, likawatoa juu kabisa peponi. Hii hofu lazima iwepo, hata mtu hivi baada rasul, baada ya mtume kuondoka, kuna mtume mwingine ambaye anaweza kumbashiria mtu inna fulani min aljanna, fulani fi aljanna, fulani fi aljanna, fulani, kataja watu 10 pamoja, wa an ashrati mubashirina bil janna, au si Abu Bakr fi aljanna wa Umar fi aljanna wa Uthman wa Ali wa Saad wa Zubair wa Talha wa Abdurrahman ibn Auf wa Saad ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid, watu 10 kawataja pale pamoja, nani abashiriwa? Lakini aje mtu baada hapo akasema unapowahi umeota, sababu ndoto haichukuliwi katika sheria kwamba ni kwa hivyo yakhafuna hata wakiwa wanafanya ibada vipi, na ndio kwa maana wanaposali wakawa wanasujudu wakawa wanalia. Taibu, wewe unafanya yote haya, najua mimi nitakwenda peponi, lazima nijitayarishe. Kwa hivyo neno yakhafuna ni muhimu sana hii, yufuna binadhri wa yakhafuna yawman, yote haya kwa ajili ya siku. Na ingelikuwa hakuna kiama kama unavyosema hakuna kufufuliwa. Kwa hivyo unafanya unavyotaka, unafanya dhulma katika jamii, unafanya maasi, unafanya zina, unafanya kila kitu, huogopi, hakuna kufufuliwa. Ukishakufa inama namutu wa nahya wa ma yuhlikuna dahr. Tunakufa tukizaliana, tukifa basi, alafu haituangamizi ila muda tu. It's a matter of time. Ikipita time basi tunaondoka duniani na kuja wengine. La, sivyo hivyo, lazima yakhafuna wayakhafuna yawman kana sharruhu, wanaogopa ile siku shari yake mustatira muntashira, imeenea kila pahala. Alafu tukaja katika hii wayutimuna at'am, tumesimama katika hii wayutimuna at'ama ala hubbi miskinan wa yatima wa asira, aina tatu tumetaja kwa sababu aina hizi tatu zote umaskini wake hawezi kumfanya akaweza kutafuta riziki yake ya kumtosha. Yatima, uyatima wake unamfanya siwe na umri wa kutosha kuweza kutafuta riziki yake mwenyewe, anahitaji msaada. Asir, tumesema asir ni wanani? Ni watu ambao mateka, wafungwa. Kuna waliosema kwamba asir siku zote ni kafiri aliyetekwa katika vita au katika asir, hii asli ya maana. Wengine wakasema kama Salih al-Maghamsi, mwalimu wa Msikiti wa Madina ule Quba. Yeye anasema kwamba nini, hii aya haiwezi kuwa asiri ni miongoni mwa kafiri, katika rai kwamba hii aya, sura hii imeshuka ni sura Makia, ingawaje wengi wanasema nini, sura hii ni ya Madina, lakini hata imeandikwa imeteremka Madina sana, lakini rai nyingine sura Makia, sifa zake zinazo Makia na za Madania ndani yake. Anasema kwamba nini, sura hii imeshuka Maka na Maka bado hajatoa idhini, Mwenyezi Mungu hajatoa idhini ya kupigana, kwa hivyo hakuna mateka baina vita Waislamu na makafiri. Kwa hivyo asiri ni wale wale watu ambao nini, inaweza kuwa abdul mamluk, mtumwa mwenye kumilikiwa, inaweza kuwa mtu katika kifungoni, kizuizini, mtu katika njia, udhaifu wa mtu huyu unasababisha kwamba nini, ana haki ya kupewa chakula. Kama Mwenyezi Mungu akasupport kauli kwamba wenye kutoa aina tatu hizi, basi hawa ni kaina watu wenye sifa tatu ambazo wanaostarehe peponi, yashrabuna biha ibadullah yufajiruna tafjira. Hawa aina tatu. Kwa hivyo asir inaweza kuwa mahjuz, masjun, mu'taqal, katika kizuizini au kifungo nini. Inaweza kuwa Waislamu kama wanasema wengine, inaweza kuwa kafiri, lakini asli ya neno asra, watumwa vita, wa mateka vita, iko mbele katika listi. Katika unapotaja tu asir moja kwa moja unakuja nini, mateka vita, walikuwa makafiri kachukuliwa. Sasa hapa aina hizi tatu tumeona, wayutimuna taama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. Huyo miskini tunajua ana haki ya kupewa, ni chake anachopewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha miskini na yatima. Tunaziona aya ngapi zimekuja na tushaelezea katika surati Al-Haqqa, wala yutimu wala hudda ala ta'am miskin, araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'am miskin falaqtahama al-aqaba wama adraka ma al-aqaba fakku raqaba. Wataka kukiuka jabali lilokuzuia usifike upande wa pili peponi, yani kama kwamba lazima ufungue upasue jabali uende upande wa pili uchupe. Kuingia kwake iktiham al-aqaba, to break into, kuingia hapa lazima ni kutoa watumwa, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, kulisha siku ya njaa kweli yatima wa jamaa zako dha maqraba, au miskina dha matraba, hayo hohe. Au kama ilivyokuja katika nyingine kalla bal la tukrimun nini kasa ahana kalla bal la tukrimuna yatim wala tahaduna ala ta'ami miskin watakuluna turatha aklan lamma, katika sura al-Fajr. Na sehemu nyingi Mwenyezi Mungu anahimiza kulisha, na tukasema hadithi ya jana, it'amu ta'am, kulisha chakula na wataqra'u salam, na kupeana salamu ni katika watu kupandisha daraja. Taib, hawa ukitizama hawa wawili miskini na yatim katika waumini. Taib, ikiwa asiri ni katika makafiri, Mwenyezi Mungu anipa pepo kwa ajili ya kumlisha aliyekuwa kafiri. Ukikaa ukifikiri ni amri ya Mwenyezi Mungu. Yani tizama inafika hadi gani ya rehema ya dini hii Mwenyezi Mungu anapotaka kwamba madhali yuko katika jamii zenu wakiishi na nyie, ikiwa asiri kwa maskini yatima, ana haki yake ya kupewa. Kajalia pepo kwa mtu anayemlisha alikuwa kafiri. Fama bal itakuwaje anapokuwa miskini na yatima katika Uislamu? Wengine wakasema hii aya inatufundisha maana ithar. Al-ithar maana yake nini? Kumfadhilisha mwingine mbele yako, kufadhilisha jambo mbele ya jambo, ithar. Aya hii ni aya mfano mkubwa katika ithar. Wanasema al-ithar huwa tafdhil al-ghair ala an-nafs, tafdhil al-ghair, kumfadhilisha ghairi yako wewe juu ya nafsi yako wewe, yani mwenzio bora kuliko wewe. Hii ndio inaitwa ithar. Wa huwa min arfa sifati al-karam was-sakha, katika sifa za hali ya juu kabisa ya ukarimu na sakha, bi maana karam wal jud was sakha, maneno yote yanatumika katika ukarimu Lakini ukarimu unapindukia mipaka hiyo. Karam, kuna sakhawa inapindukia zaidi, kuna jaud. Kana ajwad an-nas Rasul sallallahu alaihi wasallam inapokuja Ramadhani, kuliko watu wote ukarimu wake. Kwa hivyo katika stage ya juu kabisa ya ukarimu, kwamba wewe nacho chako, la nimpe mwenzangu, mimi nitastahimili chako tunu kile. Haya, wayutimuna taama ala hubbi, tutaelezea ala hubbi sasa. Kwa hivyo kumfadhilisha mwenzio mbele yako mwenyewe, hii katika arfa sifati iliyokuwa rafi, iliyokuwa juu kabisa, arfa sifati alkaram wasakha. Na wala yanaluha, haipati mtu illa kulli shakhsin karim, huwe mtu wenyewe awe karimu, muhibbu lilkhair, anapenda khair, ndio anaweza kufikia stage hii, yuhibbu alkhair wal ata, kutoa tu. Na kuna kisa hichi ambacho napenda sana kumkoti Shaharawi akielezea kuhusu Nabii Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, alipokuja kuuliza na mtu, ya Amir Mu'minin, mimi nitajuaje kama mtu wa peponi au mtu wa motoni? Sasa itajuaje? Hebu niambie, na wahi haushuki tena. Akaambia, jitizame nafsi yako, iko alama njia inakupeleka kwenye kujua kwa huko huko. Jitizame nafsi yako, wamekuja watu wawili wamekugongea mlango, moja nipe, moja chukua. Wawili, moja nini? Hebu nipe. Mwingine akasema shika bwana mzigo. Unafurahikia ipi zaidi kuliko mwenziwe? Ukiwa unafurahikia kwamba nipe, chukua, unachukua, basi wewe umeweka moyoni mwako hubi dunia kuliko nini? La, ikiwa unasherehekea kwamba bwana nimekuja kuchukua nipe, haya ananitegezea pepo yangu, umependa zaidi yule anayekwambia nipe kuliko ulichukua, basi wewe utajua min ahli janna, kwa sababu wewe akili yako yote katika nini? Katika kufikiria vipi kufikia peponi. Kwa hivyo unafanya kila jambo, ikiwa dogo ikiwa kubwa, na furaha yako kwa imani safi hasa na kwa jitihada kabisa na kwa makusudio hasa, kwamba unaitaka pepo kwa nguvu. Kwa hivyo masala ithar tunaona katika imetumika katika surati Al-Ala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali imefadhilisha maisha ya dunia na kuiendea mbio kweli kweli. Tu'thiruna, kufadhilisha ithar yani dunia wal akhirah, na hali akhira khairu, bora kuliko dunia, wa abqa, yenye kudumu na kubakia zaidi kuliko dunia. Alafu katika Suratul Hashr baina aya ya 6 na 7 na 8, Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano wale walitoka Maka wakahamia Madina, lilfuqara almuhajirin, wametolewa majumbani mwao na mali zao, wameacha kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu yabtaghuna fadla min Allah wa ridwanan, wanataka fadhila na ridwana kutoka kwa Allah, wameacha kila kitu. Ndio hapo nao yufuna binadhri wa yakhafuna yawman. Halafu wasa chini hapa, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura, tunakulisheni kwa ajili ya Allah. Na hawa muhajirin wametoka Maka kwenda Madina, yabtaghuna fadla min Allah wa ridwana, na wayansuruna Allah, wanamnusuru Allah katika dini yake, wa rasula. Hao ndio nini? As-sadiqun. Halafu akataja watu wa Madina, walladhina tabawwa'u dara wal iman, wale ambao maskani zao na imani yao wameweka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wenzao waliotoka kule, min qablihim, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohajiri kutoka Maka wakaja kwao, wakawagawia kila kitu, nyumba na mali zao, hata wengine mpaka wake zao. Anaambia Abdurrahman ibn Auf, tizama, chagua mmoja katika wake zangu nimwache umuoe wewe. Hata kugawana hata katika wake, imefikia stage hiyo. Hama Mwenyezi Mungu alipotoa amri kumwambia mtume wake kuhusu jambo la muakha baina almuhajirin na ansar, kufanya udugu, sio udugu wa kupanga, udugu ulioshereheshwa na Mwenyezi Mungu katika kipindi kile. Maanake lazima ifike stage kwamba huyo mtu aisi ndugu yangu kwa damu moja, hii special kwa wakati ule, na wanastahiki muhajirina wapewe nini? Heshima ya undugu, wakae pamoja na wale. Maanake mtu unamweka katika nyumba yako, wewe una wake zako na watoto wako wa kike, lakini huyu ndugu yako muakha al-ukhuwa fi din, Mwenyezi Mungu kajalia kuliko fi nasab, kuliko nasab. Kwa hivyo hawa Walikuwa yuhibbuna man hajara ilayhim. Tena basi wakipata kitu wale katika vita, katika nini, wakipewa, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, haweki undani wote kuona dhiki au kuonea choyo halafu wao wanasema mima utu wanachopewa, wayuthiruna ala anfusihim, alithar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanafadhilisha wenzao na hali wao wenyewe na umaskini, ufakiri wa hali ya juu. Anacho hicho hasa kwa ajili yake mwenye nafsi yake, chukua khasasa hapa, lakini kitu kiduchu kabisa, kitu special kwake, hana extra, akasema hichi ni kiawe, hichi nitaweka, hicho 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 anatoa. Hii maana ithar, alafu kana bi khasasa, na yote kwa nini unaogopa moto. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, hao wenye kufaulu kufanikiwa wale wenye kuogopa uchoyo wa nafsi zao. Hii kuogopa uchoyo wa nafsi ni kubwa sana. Tufikie stage hiyo, mtu anataka kwamba ithar, kumfadhilisha mwenzio. Kwa hivyo hii aya hii ni moja katika dalili za ithar, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi. Taib, hapa tunakuja neno nini? Kabla hatujaja hiyo neno ala hubbihi, nini dhamiri ya hii hapa? Tunakuja kitu kimoja. Wamesema kwamba aya hii imeteremka kwa ajili ya nini? Sababu ya nuzul kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib na Bibi Fatma walikuwa wenyewe katika Ramadhani wameshatengeza chakula chao fatira, wametumia neno fatair, kama mikate kama nini, wenyewe wameshakanda wameshatengeneza, wanataka kula, mara mlango kagongwa gongo gongo, wakati wa kufuturu, miskini anatazamana vipi, tumpe tukae na njaa tunywe maji. Ikaja siku ya pili, gongo gongo, wanataka kula, wameshatengeneza mikate yao, yatim vipi, pia tumpe. Na kila mmoja ndiye kuliko mwenziwe. Na Sayyidina Ali na kwa Fatma, kisa waliosema kisa kadhib, uongo, kisa dhaif, kisa nini. Na kuna kisa watu siku zote wanatoa wanaelezea kisa hichi na tatu nani asir wakatoa siku tatu mfululizo wanafunga bila chakula. Taibu wakasema kwamba hii haiwezi kuwa hivyo. Wengine wakaeleza kwamba nini, akaja akatoa kile akakanda unga, mwingine akataka kufanya tena, akaja baadaye mwingine akatoa mara tatu, kila kikanda anatoa. Kisa hichi hakina usahihi wake, lakini kinaelezwa sana. Unapokuja hii sababu nuzul Ali ibn Abi Talib wa Fatma kuhusu nini kuwapa siku tatu, na akawa anasema innama nut'imukum liwajhillah. Tayib, sasa usahihi wa kisa si sahihi, inasimuliwa katika maelezo ya aya hii. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, ala hubbihi. Ibn Abbas anasema nini? Anasema sadatu nnasi fi dunya, sadatu nnas, mabwana wa watu fi dunya, alasqiya alkurama, yani wakarimu, sakhi, yani mtu aljawad wasakhi walkaram. Yani maneno matatu haya yanatumika katika nini? Ukarimu wa kupindukia mipaka. Akramu nnas, Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, radhiallahu anhuma, anasema sadatu nnas fi dunya alasqiya, duniani mabwana wa watu wenye kutoa, au maskini, ufakiri umejaa, inaambia mtu atoa chake hatoi. Kwa hivyo yule anatoa anacho ziada, ndio anaonekana watu waliokuwa askha nas, asqiya, wakarimu, hakuna kama wao. Inapozungumzwa chakula kwa wakati kama tulivyoeleza jana, karne ya 14, karne ya watu tonge moja ikiwepo nyumbani basi hamna ya pili. Si watu wameweka tu majumbani magunia kwa magunia ya mchele, ya unga, ya sukari, ya maharage, ya kila kitu, ya miezi 6, ya miezi 2, ya mwezi, friza limejaa mpaka juu. Si nyama, si samaki, si kuku, si vitoweo vyote vimejaa mwezi mzima. Hata hana habari kama atakwenda kwenda sokoni au nini. La, usitizame picha hii, tizama picha ya mtu atafuta tonge moja ipati. Hapo ndo utajua thamani ya tonge wakati ule kuliko hata gunia mbili za mchele au chochote hapa sasa. Naam, ndio kwa maana watu hao wakasifiwa, yutimuna taam, taam hawana na watu, ndio inakuja ithara hapa kuelezea hii ithara, kuwafadhilisha wenzio. Tayib, kwa nini utaona kwamba hapa imekuja nini? Wayutimuna taama ala hubbihi, wanalisha chakula. Hapa anasema tafsiri yake ni Na huwalisha chakula juu ya kukipenda kwake. Ala hubbihi, kachukua maana moja, kukipenda kwake nini? Hicho kwake nini? Ni chakula chenyewe. Kwa hivyo tutazame ala hubbihi, haijatiwa neno lenyewe, lakini imetumika dhamiri yake, pronoun. He, kuna tafsiri tatu zimekuja. Tafsiri ya moja ya mwanzo, wayut'imuna ta'ama ala hubbi ta'am, ala hubbihi bimaana ala hubbi nini? At-ta'am. Yoko wanakipenda chakula. Naam, wanakipenda kwa sababu chakula tabu, kwa sababu dhiki, dhiki, tabu, shida, chakula chenyewe cha tabu, atakipenda kuliko unavyopenda wewe chakula chako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna scarcity, udogo wa kuwepo vitu kama hivi, lazima atakuwa anakipenda na kihifadhi chakula. Na jana tumeeleza mfano, Mtume sasa akataka mgeni wake, naye atakayemkirimu akamlisha. Moja mbio kainuka mia Rasulullah akamchukua nyumbani. Vipi mama, kuna mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhaifu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Dhaifu wa Mtume sasa, lakini hamna kitu, chakula cha watoto hichi, tunangoja waamke tu hapa. Kaambia achana nao watoto, lete chakula tena, zima taa, ache tufanye kazi, tutapeleka mkono na tikisa mdomo, mwachie chakula chake kidogo watoto wawe, lakini chote mwachie mgeni wa Mtume sasa utamlisha hicho kila kilichokuwepo nyumbani utakopa. La, wala kujipendekeza kwa Mtume mbali tena kujipendeza kwa Mwenyezi Mungu, ina maana liwajila, sio? Kwa hivyo hata imeshuka tranquil, nasema message imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu amefurahi na kitendo alichokifanya na mgeni wako bwana. Wanajifanya kama wanakula mzima taa dimu hivi, kwa sababu wana nao nakula ni mgeni angekuwa mnakula peke yao na nyinyi ndio lazima mje yani. Kwa hivyo hapa napata picha nini? Ile nini sijamaliza. Ibn Abbas kasema nini? Sadatu nas fi dunya al-asqiya. Sio? Tunaikata story. Tunakuja sadatu nas fi dunya al-asqiya wa karimu, wa sadatu nas fi al-akhirah al-atqiya, ashabu taqwa. Sadatu nas fi dunya al-asqiya wa sadat, mabwana watu peponi hapo, ukiwa wewe karimu, ukiwa nini na sifa zako, mwenye kufanya ibada sana, sawam qawam, unafunga sana, unasimama sana salani pale, itajulikana kule hawa ndio atqiya wanachukua ala daraja fi janna pale. Basi wasadatu nas, sahabu Ibn Abbas, mabwana watu fi al-akhirah al-atqiya. Na utaona katika listi ya al-atqiya wengi wao ndio wao al-atqiya katika dunia, au sivyo? Tayib, tunakuja sasa ala hubbi ta'am, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi, ala hubbi ta'am, kwa kuwa wenyewe wanakipenda chakula. Naam, ikaje na kama tulivyoeleza yote, usio kitoa chakula kibaya kile unachokipenda wewe, la nini nasema nini, aya chakula mima tuhibu nas la ala bwana takikuja. Naam, lan tanalu albir, hamtuipata birra ule wewe mwenyewe hasa abrar, lan tanalu albirra hata tunfiqu mimma tuhibbun. Na aya pili tukasoma jana nini? Msitoe kitu ambacho nyinyi wenyewe hamna nini, wapeni katika khairi mimma tulokuruzuni min al-ardh, wala tayammamu al-khabitha tunfiquna, msikae mkadhamiria kutoa kibaya, hii nyama inaonekana inafanya harufu, ina kidusi, ina nini, wacha tugawe. Ala, ndio yule Uthman Khamis Uthman anasema nini? Anasema kaja mtu na chakula chake, ja mwizi, kamnyang'anya mbio, anamfuatia anamfuatia, wapi, kakimbia. Ndio mwenyewe anachukua hapo kwa nyumbani, kakimbia, haya anajalia fi sabilillah. Ala, kwa sababu umenyang'anywa fi sabilillah, ala hubbihi, katika nini? Kuhibu taam. Ala hubbihi ya pili nini? Ala hubbillah, kwa ajili anampenda Allah. Kwa hivyo chochote kwao ni kitu cha hakina value yoyote mbele ya thamani. Na ya tatu ala hubbihi, ala hubbi al-it'am, kule kulisha kwenyewe kule, anaona mtu umemwekea sahani anakula, anaona raha ile kwamba ya kheri, yule mtu angelikuwa hajapata chakula hicho katika hali gani? Kwa hivyo zimekuja tafsiri tatu na zote zinakwenda pale pale kwenye maana iliyokusudiwa. Ala hubbillah kwanza mbele, wala hubbi ta'am, kukipenda chakula chenyewe iko pia katika nini maana makusudio.
Wayut'imuna at'am wa ala hubbi al-it'am, kule kulisha kwenyewe chakula bwana, njoo ule, anakukula anatia mkono anapeleka mdomoni, unaona raha kabisa. Ala hubbi al-it'am, na zote zinaita maana miskini. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.